Yeah, good morning. Yeah, it is with great anticipation that we look forward to tomorrow's match. I anticipate it's going to be a very good match. Both teams are in good form. Singida have shown in their last four matches in the league, scoring a number of goals. They're playing really well, well-coached team, some really good individuals within their squad. So yeah, it's going to be a very challenging match. I think this season when we played them away was probably, in my opinion, our most difficult match. We were fortunate to get a late winner against them, so I don't expect anything less challenging tomorrow. However, in saying all of that, we also are a team that is in really good form, and it's our responsibility as Simba Sports Club to just win every game that's in front of us. And that is our intention tomorrow, to just keep winning our league matches. That's what we can control. We can't control the results of other teams. As long as we keep winning, we keep giving ourselves an opportunity, albeit a slim opportunity, to challenge for the league. So a massive week ahead for Simba Sport Club, starting tomorrow with a league match, midweek league match, and then the final next week. So the team is in good spirits. The players are eager to finish the season on a high note. We have a big league match tomorrow to look forward to, and everybody is available and raring to have a big game.
Thank you, coach. Tomorrow you are playing against the Singida Black Stars. How do you see the game tactically?
Yeah, look, I'm sure Singida see the way we play. At Simba, we play, we have our principles that we apply. We have our identity as a team that we keep building and working on. So I'm sure they will be aware of the threats that we pose, as we are aware of the threats that they pose. They've got some players that are scoring, challenging to be top goal scorer in the league in a short space of time. So tactically, I think it's going to be a match where it's the team that handles the opposition tactics the best. But ultimately, as all football matches, it's in the final third and attacking third that the team that is the most clinical and takes the opportunities that I believe will come out on top. So it'll be a tactical game, but at the same time, I think it's going to be a game that's both teams are going to go out to win the game. So I anticipate it's going to be a really exciting match for the fans to watch.
Thank you, coach. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Good morning, coach. In the last match we see your fullback.
Kibabage.
Kibabage, yes. We see Kibabage have some minor injuries. We want to see the situation of Kibabage and if there are other players that have got some injury toward tomorrow's game.
No, I think Kibabage, we all know the type of player that he is and the immense energy that he puts into each and every game, and he plays with his heart on his sleeve. So yes, he did have a tight hamstring, but it hasn't been pulled or anything. It's just obviously through the efforts that he put into the game. So I do believe that he will be available. I'll get final confirmation this afternoon. But besides that, Maurice showed that he's overcome his injury concern, as well as Oura Anicet had a good 45 minutes for us. So right now, we're in a good space in terms of injury. Everybody in the squad is available.
Swali jingine kwa mwalimu?
Thank you, coach. One question. You still believe in the title race or you already give up?
How could you even ask a question like that? Why would we give up? As I said, it's in our control to win our games, and that's all that we will do, and we will endeavor to get 6 points from the next two matches, and then what will be, will be. Ultimately, it's up to us to keep winning, and that's what we can control, and we'll do so.
Swali lingine kwa mwalimu? Coach, any word to Simba fans?
Yes, Simba fans, amazing supporters. Since I've been in Tanzania, I've experienced fans that are passionate, love the team, support the team, come out in the thousands each and every week to support us. So once again, we Ask them to come out in full force tomorrow to just give us that energy and enthusiasm that the Simba fans give us. And once again, as I've always promised, we will give 100% when we put on the Simba Sports Club badge. We will play and we will continue to try and make our fans happy with our performances.
Thank you, coach.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya kufika siku ya leo. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa Simba tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho dhidi ya Singida. Tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Singida wana timu nzuri na wana benchi la ufundi zuri, lakini sisi kama wachezaji tumefuata kile ambacho mwalimu amekizungumza kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunapata pointi 3 kesho inshallah.
Shukrani sana. Nakaribisha maswali kwa Mligo.
Tony, tuambie morali ikoje kambini, lakini pia nyie ndio mna nafasi kubwa licha tu ya maneno kwamba Singida na Simba huwa inakuwa ni mechi tough sana, lakini ambao mnakuwa kwenye field pale mnaweza mkatupa experience ya kucheza na Singida kukompea na mchezo ambao mnakutana nao kesho.
Of course inapokutana Simba na Singida haiwezi kuwa mechi rahisi. Tunajua inakuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia mechi ya mzunguko wa kwanza ambao tulicheza away tulishinda 2-1 dhidi yao, lakini ulikuwa ni mchezo mgumu. Wana timu nzuri kama nilivyosema awali na wana benchi la ufundi zuri na approach yao pia inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morale yetu ipo juu sana kwa sababu tunajua ugumu wa mechi na tunajua ukubwa wa mechi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na kwa maelekezo ambayo tumepata kutoka kwenye benchi yetu la ufundi kukabili mchezo huo, morali ipo juu sana kuhakikisha tunapata point 3 za ambazo tunaenda kukumbana nazo kesho.
Swali jingine?
Kwa nyuma alama mbili kwa Young Africans, hii inawatia pressure kuelekea hizi mechi mbili zilizobaki ama ndio inazidi kuwatia nguvu kuelekea hizi mechi ambazo zimebaki?
Kwa upande wangu naweza kusema no pressure kwa sababu sisi tunachokiangalia ni kuwin kila mechi ambayo tunacheza kwenye ligi kuu. Zimebaki mechi mbili. Jukumu letu sisi ni kupata pointi 6. Kuhusu matokeo ya timu nyingine sisi huwa tuangalii. Tunaangalia kwa the way ambapo tumefikia sasa hivi na umuhimu wa kila game ambayo tunacheza. Kwa hiyo pressure kulingana na timu nyingine kwetu sisi sio jambo lolote zaidi ya kuangalia kila mchezo kuweza kupata pointi 3.
Mligo, zungumza sasa na mashabiki wa Simba wakaribisha uwanjani kesho.
Kwanza kabla ya kuzungumza chochote, kwanza tunawashukuru. Tunawashukuru kwa sababu mashabiki wa Simba wamekuwa wanatusupport sana, mechi hiyo ya away ama iwe nyumbani. 100% wanakuwa wanatusupport sana katika kila kipindi ambacho tunapitia. Kipindi cha changamoto na kipindi pia cha furaha wanakuwa kwa pamoja na sisi. Of course mimi napenda kuwakaribisha kesho Meja Jenerali Isamuhyo, washabiki wote na wapenzi wa Simba kuja kuisupport timu yao. Sisi kama wachezaji lengo letu ni kuzidi kupambana na kuwapa furaha na inshallah tunaamini itakuwa heri.
Shukrani sana Mligo.
Asante.